Dawa unatumia vizuri?
Eh, natumia vizuri.
Mhm. Nitakuuliza maswali machache sana.
Okay.
Hili tatizo una miaka nalo mingapi?
Ni miaka 18 sasa, yaani nimekuja kujua baada ya mama kugundua.
Ina maana ulizaliwa nalo.
I think so. Yeah. Kwa maelezo ya mama nimezaliwa nalo.
Mm. Sasa hivi una umri wa miaka mingapi?
25.
25. Kwa hiyo limekuwa katika maisha yako yote ndani ya miaka 25.
Mm.
Hello. Nzuri, hali yako? Naam. Ngoja utumie message mtu akuelekeze na kazi kidogo. Ukimpigia mtu atakuelekeza. Ngoja nikutumie message. Ni miaka 25. Mama yako au baba yako au wewe mwenyewe, ni sehemu ngapi ulipita kutafuta suluhisho la hii kitu?
Ah, uongo. Basi kupita popote, ila bali nimejikubali, sikuwa na namna. Sasa utapita uanzie wapi? Ndio umeshazaliwa,
Mm.
utatafuta suluhu wapi?
Okay. Kujikubali unamaanisha nini?
Yaani nilijikubali, nimeshazaliwa hivi, labda Mungu amependa niwe hivi hivyo. Niliamua tu kukubaliana na chochote kitakachonikabili.
Mm. Okay. Katika ndoto zako ulifikiria iko siku moja unaweza ukawa tofauti na ulivyo?
Yeah.
Ulifikiria?
Yeah. Sababu tunasoma, tunaona mtandaoni, nasema yes, I hope one day I will be okay.
Mm-hmm. Utajifunza nini ikitokea siku moja umeambiwa negative kutokana na safari hiyo?
Ah, first of all, cha kwanza
Mm.
nitamshukuru Mungu, then cha pili nitakuwa ambassador kwa watu wengine.
Unajua unachokiongea?
Ndio, so niambia yani I mean nimesema ni majibu yangu akija negative
Mm.
nita nini?
Sasa hata hujui swali unajibu.
Yaani umesema cha kwanza yaani rudia kupe jibu linaloeleweka.
Kwa hiyo ulikurupuka tu kujibu.
Nimekurupuka, sijafikiria.
Ikitokea umekuwa negative, ni kitu gani utajifunza kutokana na maisha haya ambayo ulioishi kwa muda mrefu?
Hakuna usikate tamaa, cha kwanza.
Kumshukuru Mungu imeondoka.
Ipo lakini kumshukuru Mungu ni la kwanza. La pili usikate tamaa.
Usikate tamaa.
Hali yoyote unayopita nayo,
Hali yoyote iliyopo, yani cha kwanza.
kuna wakati unaweza ukabadilika,
Sasa hapo unanichanganya, niache nijibu mwenyewe.
kwa sababu unajibu kutokueleweka. Tukusaidie sisi Wakongo.
Ndio nilikuwa naelekea kujibu. Unajua mama anani.
Haya bwana, endelea.
Anyway, first usikate tamaa. Kila jambo linakuja kwa wakati wake.
Mm. Mm. Okay. Okay. Kila kitu kinakuja kwa wakati wake. Umejibu vizuri. Mm-hmm. Kumbukumbu sahihi ya dawa unazotumia hadi leo ni kumbukumbu ipi iko kichwani kwako?
Dawa zangu zinazomeza za hospitalini au hizi?
Za hospitali. Hizi si za wiki tu.
Hizi za
Ah, za hospitalini.
Mm-hmm.
Kumbukumbu iliko vizuri ambayo mpaka kumbukumbu yangu labda nilivyobadilishiwa madawa. Maana mimi nimebadilishiwa aina tatu ya dawa.
Aina tatu ya dawa.
Eh.
Na kwa sababu gani umebadilishiwa aina tatu ya dawa?
Ya kwanza haikuendana na bodi yangu.
Mm. Bodi yako ilikuwaje?
Yaani mimi Ilikuwa immunity yangu ilishuka.
Mhm.
Kwa dawa haikuwa inafanya kazi, ikaniletea reaction.
Mm.
Nikabadilishiwa awamu ya kwanza, awamu ya pili tena ikaniletea shida nikiwa chuoni Arusha.
Mm. Mm. Mm.
Ikabidi tena nije wakanipima, nikabadilishiwa tena. Kwa hiyo hii ninayotumia ni awamu ya tatu.
Awamu ya tatu. Elimu yako ni ipi? Unaweza ukanifafanulia kidogo?
Ami form 4.
Ah, form 4.
Yeah.
Okay. Kuna sababu zozote za msingi walikuambia tofauti na hizo unazozungumza, virusi labda vimeongezeka au vimeshuka au vipi?
Hakuna zaidi ya kusema tu immunity imeshuka.
Mm.
Na ukiangalia ni unywaji mzuri wa dawa, hakuna kupitisha, unaenda sawa.
Mm.
Lakini sasa unajiulizaje, unakuwaje immunity inashuka? Nikamwambia sasa mnipime kipimo cha mwili mzima tujue shida iko wapi. Hawakufanya hivyo. Zaidi tu akanipima CD4, viral load pamoja na ini na figo basi.
Mm. Mhm. Viral load ilikuwa kiasi gani?
Load ilishuka,
Hello? Nzuri, nipe kama dakika 10 mama. Mhm.
ilikuwa ni chini ya 20.
Ilikuwa chini ya 20. Katika safari ya kutumia hizi dawa chini ya 20 ilianza mwaka gani na ikadumu kwa muda gani?
Hey, miaka mitano sasa.
Kweli
Mitano mpaka nikawa nani kiongozi, na maana mimi ndo nikawa naenda kutoa sehemu miaka 5.
Miaka 5. Mm. Haya, mwenzetu ulikuwa unatoa semina ipi?
huyu
Hamna.
hata sasa na semina akimaliza hizi dawa amempangia mwezi wa 7, huwa anapelekwa na kituo chenyewe, kwa kituo cha Anglikana pale, anapelekwa Mkuranga, anakaa semina na vijana, kwa sababu wanaachana. Kuna utumiaji wa dawa mwingine hafati masharti, unakuta viral wako wengi. Kwa hiyo ana semina hiyo na kuwasaidia pia watoto. Anaenda sana semina, wanamuita walikuwa kimbizi, si unamwona mwongeaji alikuwa akifika tu amepumzika likizo tu anakamatwa Mkuranga au Bagamoyo.
Mm.
Sasa anakuwa na grupu kubwa la vijana nampigia, sasa wewe inakuwaje wewe umeweza, sisi vijana tunawezaje? Unatakiwa ujikubali, uache ngono.
Sasa wewe mtu anakuambia mimi nimefanya hivi na hivi na hivi na hivi.
Viral load yako ilikuwa inashukaje na inapandaje hadi sasa unavyotoa semina?
Sasa yaani viral yangu tokea nimeweza kupima baada ya kugundua kubadilishiwa dawa, nikaomba ananipima ugonjwa wa virusi ijulikane.
Mm.
Tokea hapo ndo nikawa najua sasa unywaji wangu wa dawa unaendeleaje. Mara ya kwanza kabisa before kubadilishiwa hii awamu ya pili, nilipima nikakutwa na viral load kama 120.
Mm. Mm.
Nikasema labda ni muda, unakuta nikiwa chuo unakuta unatoka discussion muda umeenda. Kwa hiyo ukirudi nyumbani unafika kunywa muda nao unakuwa umepitiliza.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nikaona labda huu muda nao unaniletea sio, nikabidi nisogeze.
Mm.
Nikaacha tena ule muda niliokuwa nafuata sababu ya masomo, nikawa nasogeza mbele ili niwe naenda nao sawa.
Mm. Mm.
Nikaja tena nikapima kipimo changu kutoka 108 mpaka ikafika 40. Timizi nikawa naona muda ndio ulikuwa unanikosti.
Mm.
Kwa hiyo ikawa naendelea hivyo mpaka nikuja kufika 0.
Mm.
Na mimi niko chini ya 20 kabisa, maana tuhesabu chini ya 20 tunasemaga ni 0.
Mm. Mm.
Tokea hapo ndo nikawa najua sasa unywaji wangu wa dawa ukoje.
Kwa ufahamu wako, ikiwa chini ya 20 ina maana virusi hawapo au zero kama unavyosema,
Hawana nguvu ya kushambulia mwili.
hawana nguvu ya kushambulia mwili.
Ndio.
Aliokupa elimu nani? Mm.
Hamna
Wakiwa wangapi wanaweza kushambulia, wakiwa wangapi hawezi kushambulia?
no, yani kwa sababu unakuwa umeshawafubaza, yani hawana nguvu ile. Sawa wapo, lakini ile nguvu ya kushambulia ile kama walivyo labda sasa 140, 30 na ngapi hivyo ni inakuwa ni tofauti na huyu ambaye ana wengi na hawa ana wadogo. Sio kama wanakufa namaanisha, na maana wanadhoofika.
Wanasinzia au wanakuwa wamelewa.
Yaani wanadhoofika nini?
Mm.
Kwa sababu dawa zinakuwa imesha nini nafanya kazi mwilini.
Hebu njoo hapa. Kwa ufahamu wako, mtu akiwa hivi anakuwa kwenye hatua gani?
Sasa hizi jamani, si negative akijaonekana kile cha pili.
Si ndio anakuwa ni mgonjwa, anakuwa ni sio mgonjwa?
Anakuwa sio mgonjwa.
Kwa maana hiyo sio mgonjwa.
Inaweza kuwa
Inaweza kuwa.
maybe, I don't know. Sababu
Haya, kaa pale.
Maneno mengi.
sio maneno mengi sasa ndio anifafanulie ilikuwaje?
Umetumia dawa hii aliyokupa Msigwa siku ngapi?
Wiki
Mpaka leo sasa.
Siku 9. Sisema tarehe
9.
Moja.
1, okay, mpaka leo tarehe 6.
9.
9.
Yeah.
Nikuulize swali la mwisho tu. Umeleta maneno yako nimesikia, lakini swali la maana ni moja tu ambayo nikuuliza, ambayo nafikiri linaweza lika, mimi wiki nyingine nikiona negative hii, mimi nitakuwa nimemaliza mkataba wangu na kwa sababu nitakuwa nimeshakutibu. Kwa hiyo sasa hivi negative, lakini tujiridhishe wiki inayofuata. Wiki inayofuata. Katika maisha yako unapenda sana kusema ukweli au kusema uongo?
Kweli.
Na uongo.
Yaani vyote hamna. Ngoja ngoja.
Sasa mimi mzazi sinamjua.
Kwenye afya. Ngoja basi ni umeuliza wewe.
Uongo upo mwingi.
Ukweli upo.
Na ukweli upo. Sasa tufanyeje?
Sasa sisikilize sasa, unajua kuna uongo mwingine unamlinda mtu na kuna uongo mwingine unampotosha mtu. Kwa hiyo kuna ukweli na uongo, yani vyote vinasimama kwa pamoja.
Hakunaga. Hapana, siku zote ukweli ndio unaosimama.
Hivi mama, kwa mfano nikuulize swali tu la kizushi.
Hakunaga uongo.
Wewe umeua, umekuja ukamatwa, utasema umeua, utasema ni bahati mbaya?
Huko sasa sio ambako natakiwa kuzungumza.
Basi. Ndio maana nakwambia uongo unasimama na ukweli utasimama. Kwenye ukweli unadhihirika. Uongo utajifunga funga, lakini ndio the
Una mchango upi kwa picha unaoipata kwa wiki moja kuwa negative? Una mchango upi kwa vijana wenzako? Ndio swali langu la mwisho.
Na ukumbuke baada ya dawa hizi unakwenda kwenye semina. Na unawasaidia, una grupu kubwa hakuna mfano. Utawasaidia vipi?
Mimi cha kuwasaidia nitawaelekeza. Nitawaelekeza.
Pengine wengine hawajaona kwenye grupu.
No, nitapima mbele yao binafsi, nitapima mbele yao, nitawashuhudia. Pia nitawapa na elimu ambayo nimeipata kupitia hizi dawa.
Kila la heri.